Asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Stephen Kilamvu, natokea katika chuo chetu kizuri cha Biblia Mwanza kinachoitwa Lake Victoria Bible College, na leo nataka nizungumzie mada inayosema, je, ni sahihi kwa watoto wadogo kushiriki meza ya Bwana? Kwa hiyo katika kufafanua hilo ama kuelezea mada hiyo, ni vizuri tupate majibu kutoka kwenye Biblia. Kwanza tuelewe msingi mzima wa hiyo meza ya Bwana tunayozungumzia, na tutatumia maandiko katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 20 hadi ule wa 34, na baadaye tutasoma tena Injili ya Mathayo sura ile ya 26 mstari ule wa 26 hadi wa 28. Na katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema yafuatayo: basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, niwasifu? La, siwasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Sasa tunaposoma hiki kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, tunaona Mtume Paulo aliandika waraka huu akijibu barua ambayo aliandikiwa, kuulizwa maswali mbalimbali, lakini pia akishughulikia matatizo mbalimbali katika lile kanisa la Korinto. Tunafahamu kwamba hili kanisa Mtume Paulo ndiye ambaye alilianzisha, na baada ya kuwa amelianzisha akakaa pale kwa muda wa miezi 18, yaani mwaka mmoja na nusu, akiwa anawafundisha mambo mbalimbali, kisha akaondoka. Baadaye akapita Petro au Kefa, Apolo pia. Lakini sasa moja ya matatizo ambayo anashughulika nayo katika mengi yaliyopo humu ni matumizi mabaya ya meza ya Bwana. Kwa hiyo kwa kuwa tunazungumza mada inayosema je, ni halali au ni sahihi kwa mtoto Mdogo kushiriki meza ya Bwana, nimeona ni vizuri kwanza tuizungumzie meza ya Bwana yenyewe, alafu ndipo tuweze kujibu hilo swali. Kwa hiyo Paulo akiwaandikia Wakorinto, hili agizo alitoa Yesu mwenyewe la kushiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana wengine wanaita chakula cha Bwana au pia wanaita ushirika mtakatifu. Yote hayo msingi wake ni kile ambacho Yesu alikifanya muda mchache kabla hajakamatwa na kwenda msalabani. Yesu alichukua mkate akaubariki, alafu akawapa wanafunzi wake, akawaambia, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili ya wote. Baada ya hapo akatoa tena kikombe, akashukuru, akabariki, kisha akawapa, akawaambia, nyweni nyote katika hiki, maana hii damu yangu itakayotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na akawaambia kila wanapokula ule mkate na kunywa kikombe kile, basi wanaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo meza ya Bwana kwa kifupi inatukumbusha tu kwamba Yesu amewahi kutoa mwili wake na damu yake akauawa msalabani ili sisi tupate kuokolewa. Tendo hilo linatupa kwanza ushirika, sisi tunakuwa tumeshiriki katika ule mwili wa Yesu, lakini pia ushirika wa sisi kwa sisi, na tunaendelea kufanya hivyo likitukumbusha kwamba huyu Yesu ambaye aliweza kutoa mwili wake na damu yake kwa ajili ya wote watakaomwamini na kumpokea, basi wanaweza kupata ondoleo la dhambi, na kwamba wawe na matumaini kwamba siku moja Yesu huyu atakuja. Akasema hata nijapo. Sasa kila mtu kwa mujibu wa Biblia, sifa za mtu ili ashiriki meza ya Bwana ama ushirika mtakatifu, mtu huyu lazima amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lazima mtu huyu awe ameokoka. Lakini ukiangalia mazingira ya wenzetu pia walivyokuwa wakishiriki hapa, pengine ni tofauti kidogo na sisi tunavyofanya siku za leo. Sisi tunaposhiriki meza ya Bwana mara nyingi hatutangulii labda na chakula cha pamoja cha kawaida, lakini hawa wenzetu walikuwa kwanza, kabla ya kushiriki ule mkate na divai kama tunavyofanya sisi siku za leo kwenye makanisa, walitangulia kuwa na chakula cha pamoja. Na katika kula chakula cha pamoja, maanake watu walikuwa wanaleta vyakula, yani wanafanya ushirika. Vile vyakula kila mtu analeta pale, alafu wanakula kwa pamoja kama ndugu, kama watu wamoja wanaotokana na mwili na damu ya Yesu. Wakishamaliza kula chakula kile cha kawaida, ndipo baadaye wanashiriki huo ushirika mtakatifu. Sasa inaonekana katika kanisa la Korinto walifanya vibaya. Kulikuwa na matabaka, kulikuwa na watu wengine wana uwezo, wakawa wanakuja na vyakula kulingana na uwezo wao na utajiri wao, wanakula chakula chao kama kwa matabaka. Kuna wengine walikuwa wanakuja labda hawana kabisa chakula, ila wanakuja kushiriki tu meza ya Bwana. Kwa sasa mbaya zaidi, wengine walikuwa mpaka hata wanalewa, yani walifanya kama kitu fulani cha ovyo ovyo, jambo ambalo linatakiwa kuwakumbusha watu kazi kubwa aliyoifanya Yesu msalabani. Wakristo hawa walichukulia kama jambo la kawaida. Matokeo yake Biblia inaeleza, Paulo anawaonya tena, anaongea nao kwa ukali kwamba mkutanikapo hamfai kula meza ya Bwana, hamfai kushiriki, kwa sababu naona matumizi yake mmefanya tofauti na vile Mungu anavyokusudia ifanyike, mmeidharau, mmechukulia kama ni kitu fulani cha kawaida kawaida. Na inaonyesha hapa matokeo yake kwa vile ambavyo wao waliadhimisha tofauti na Mungu anavyotaka iadhimishwe, kwa vile ambavyo wao waliadhimisha katika mazingira ya kawaida, jambo lisilo la kawaida, katika mazingira hata ya dhambi. Kuna baadhi ya Wakristo walipata magonjwa, waliugua. Ndio maana Paulo anasema baadhi yenu wamekuwa hawawezi, yaani kwa sababu wameadhimisha vibaya ile meza ya Bwana. Pengine wamechukulia kwamba huu mkate tu na hii divai tu, kwani ni nini? Kwa hiyo wakawa wameugua.
Na baadhi yao wakawa wamelala kwa maana ya kwamba wamekufa kabisa, kwa sababu wameadhimisha tu vibaya ile meza ya Bwana. Kwa sababu hiyo sasa hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba mtoto mdogo anaweza akashiriki meza ya Bwana. Lazima turudi kule kule kama tunavyofikiri kuhusu mambo ya ubatizo. Hata katika kushiriki meza ya Bwana kuna vitu tunatakiwa tuzingatie. Kweli mtoto anapompa Yesu maisha yake, kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, tunapomuongoza sala ya toba, labda anaokoka, anamwamini Yesu hata katika umri mdogo, lakini si sahihi kumwingiza moja kwa moja. Labda ameamua kumpa Yesu maisha akiwa na miaka 7 au 6, bado hajawa na utayari wa kiakili na kiroho kuanza kumpeleka moja kwa moja kushiriki meza ya Bwana. Hili ni jambo ambalo linahitaji, kama mtu mzima tu akiadhimisha vibaya anapata madhara, vipi mtoto ambaye labda hajui vizuri alafu akashiriki kwa haraka? Kwa hiyo sio kitu cha kushiriki tu hivi hivi, lakini akifika umri sahihi, akiweza kuwa na ule utayari wa kiakili na kiroho, akaelewa vizuri msingi wa hiyo meza ya Bwana na umuhimu wake, kwa nini tunashiriki, mwanzo wake ulikuwa upi, nani wanatakiwa kushiriki, kuna madhara gani kama watu watashiriki vile isivyopasa, kuna faida gani kama watu watashiriki vile Mungu anavyotaka ifanyike. Kwa hiyo akifikia katika ufahamu huo, utayari huo wa kiakili na kiroho, anaweza kushiriki meza ya Bwana. Na tumekuwa tukitumia tu ule kama uzoefu wa kawaida kwa swala la umri, hapo tunasema majibu ya moja kwa moja, lakini sio vizuri kuweza kumsubirisha sana wakati pengine tunaona tayari ana utayari wa kiakili na kiroho, na sio vizuri kumharakisha apokee au ashiriki meza ya Bwana wakati bado tunaona hajawa na utayari wa kiakili na kiroho. Kwa hiyo ndio sababu maeneo mengi tunafanya angalau labda miaka 12 au 13, kuanzia hapo mtoto anaweza akashiriki hiyo meza ya Bwana. Lakini chini hapo wakiwa wadogo zaidi, hata kama tunaamini wameokoka, mpenda Yesu, kama bado tunahisi hawajawa tayari kiakili na kiroho, tunaendelea kuwafundisha umuhimu wake na sababu ya kushiriki sisi na namna gani tunafanya hadi wafikie ule umri wa kuwa tayari kiroho na kiufahamu, kiakili. Kwa hiyo sio jambo la kushiriki tu kwa sababu mtu ameokoka, hata mtu mzima, hata makanisani unaweza kuona tunaposhiriki hiyo meza ya Bwana, huwa hata mchungaji anatangulia kuhubiri, anafundisha, anaelekeza na anatoa muda wa watu kujihoji, watu kujiweka sawa na Mungu kiroho na kiakili, kujitakasa ili wapokee ule mkate na divai kama ishara, kama alama ya mwili na damu ya Yesu. Sio vitu halisi, ule ni mfano tu. Lakini katika mfano ule, kwa Mungu ametuagiza kufanya hivyo, Bwana Yesu ameagiza kufanya hivyo, ikifanywa vibaya huwa ina matokeo pia mabaya, na ikifanywa vizuri vile inavyostahili huwa pia ina matokeo mazuri, kwa sababu katikati yetu Yesu anakuwepo, katikati yetu inatujengea wenyewe ushirika na inatukumbusha kwamba sisi wote tuliookoka tumetokana na mwili na damu ya Yesu. Yesu amewahi kupigwa, amewahi kuumizwa, amewahi kuuawa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kama isemavyo Biblia katika kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 53 mstari wa 5, inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kwa umuhimu huo, meza ya Bwana inatukumbusha kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yetu. Aliteswa, akauawa, damu yake ikamwagika kwa ajili ya kufanya agano jipya, kwa ajili ya kutukomboa sisi kutoka kwenye dhambi. Kwa sababu hiyo sasa, kila mtu aliyeokoka anaruhusiwa kushiriki. Lakini kumekuwa na mitazamo pia, licha ya mtoto mdogo kwamba ni umri gani, hata katika watu wazima tumetofautiana pia mitazamo. Kuna baadhi ya makanisa ya mahali Kuna baadhi ya makanisa, yani kwa maneno mengine tumetofautiana tu ile misimamo na utaratibu, kwamba hata miongoni mwa watu wazima wale wakubwa, ukiachilia mbali watoto, bado kuna mitazamo tofauti tofauti ni namna ya ushirikishwaji wa hii meza ya Bwana ama ushirika mtakatifu ama chakula cha Bwana. Kuna baadhi ya makanisa wao wanaamini kwamba meza ya Bwana wanatakiwa washiriki watu wa kanisa lile husika, dhehebu lile husika. Kwa mfano, umetoka wewe wa dhehebu lingine, hata kama umeokoka, ukaenda kwenye dhehebu hilo nao wameokoka, ukakuta wanashiriki hiyo meza ya Bwana, wewe kama sio dhehebu lako hautaruhusiwa kushiriki ile meza ya Bwana. Wanaamini hivyo kwamba watu wao ambao wamewaandaa tayari wa imani yao tu, sio kila aliyeokoka hata kama dhehebu lingine anaweza kushiriki hiyo. Lakini pia kuna watu wengine wao wanaamini kwamba hii meza ya Bwana kila mtu aliyeokoka popote anapoweza kufika akakuta kanisa la watu waliookoka wanaoamini katika kufa kwa Yesu msalabani kwa ajili ya dhambi zao, mtu akienda hata kama si wa dhehebu lao, ameokoka kama wao, anaweza akashiriki hiyo meza ya Bwana. Kwa hiyo ukienda kwenye madhehebu kama hayo unashiriki tu meza ya Bwana hata kama sio yafananayo na lile unalotoka. Lakini bado kuna watu wanaamini ili mtu apokee hiyo meza ya Bwana, ashiriki ushirika mtakatifu, licha ya kuamua kuongoza sala ya toba, kumkiri Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yake, lazima pia abatizwe. Kama hajabatizwa katika maji, hawamruhusu kupokea hiyo meza ya Bwana. Yako maeneo mengine nimewahi kwenda, baadhi ya washirika walikuwa waongofu wapya, wameokoka, wamekaa hapo miezi kadhaa, lakini wakati wa kushirikisha meza ya Bwana, mchungaji husika akasema hawa wasishiriki, bado hawajabatizwa, bado hawajabatizwa, kwa hiyo wasishiriki meza ya Bwana hata kama wameokoka. Lakini kibibilia, hata miongozo yetu ya kanisa letu ya TAG ya ibada maalum inaonyesha kwamba mtu aliyeokoka anaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana hata kama hajabatizwa bado. Ili mradi tu kwamba sifa ya kwanza kubwa, huyu mtu awe ameokoka, huyu mtu awe amemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, awe anaamini ile kazi aliyoifanya Yesu ya kutoa mwili wake na kumwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Huyo mtu anapaswa kushiriki meza ya Bwana popote atakapokuta inashirikishwa. Jambo kubwa ni utayari wa kiakili, utayari wa kiroho, aelewe nini anafanya, kwamba kile sio kitu ovyo, kile ni kitu ambacho kimekusudiwa na kina kazi maalum. Tunakumbuka kwamba Yesu amewahi kutufia msalabani. Tunakumbuka kwamba kifo cha Yesu ndio kimetuleta pamoja, tumekuwa washirika, tumekuwa wamoja kama kanisa. Lakini tunakumbuka pia kwamba siku moja huyu Yesu atakuja tena, atarudi. Kwa hiyo kama tunakumbuka kwamba atarudi, ili inatukumbusha pia kuendelea kujiandaa, kuendelea kujiweka sawa sawa, kuendelea kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wake, kwa sababu atakapokuja lazima tuwe tayari kumpokea, lazima tuwe katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba huyu Yesu ambaye alitufia msalabani, alitoa mwili wake na damu yake ikamwagika kwa ajili yetu, siku moja atarudi, siku moja atakuja tena. Na akija tena hatakuja kinyonge kama alivyokuja awali katika ukombozi. Alikuja kama mwanakondoo, akateswa, akachukua dhambi zetu. Atakapokuja tena atakuja kama simba wa kabila la Yuda. Hatakuja tena kama vile ambavyo alikuja wakamdhihaki, wakampiga. Kwa hiyo hii inatusaidia pia kuona kwamba, kukumbuka kwamba siku moja atakuja tena. Na kwa sababu hiyo tunajiandaa vizuri tunaposhiriki, tunaiheshimu hiyo ibada kwa sababu Yesu ndiye ambaye aliianzisha. Sio kitu cha ovyo. Kabla sijaokoka nimewahi kuwa mshirika wa dhehebu fulani, na siku hiyo nimeenda kanisani, wale watu hawana msingi wa kuokoka kwa ujumla, lakini wao meza ya Bwana ushiriki na wao. Yako madhehebu ambayo msingi wa kuokoka kabisa kama sisi kusema kwamba nimeokoka, mimi nampenda Yesu, hawana. Wao wanaamini kwamba mtu hawezi kuokoka duniani, lakini bado wanaadhimisha hiyo meza ya Bwana, bado wanashirikisha watu meza ya Bwana. Sasa kwenye lile kanisa siku hiyo alikuwa anahudumu mzungu. Yule mzungu alipofika mahali anataka watu washiriki meza ya Bwana, basi alitoa tahadhari. Alisema, usije hapa mbele kushiriki meza ya Bwana kama unajijua una dhambi, kama unajijua umefanya dhambi, umefanya mambo maovu. Sasa alifika mbali kidogo, maana sasa kwa imani yao wao wanasema yale ile mikate na ile divai ni wao wanaamini kwamba ni vitu halisi. Ile ule akasema kuna mahali kiongozi wa dini hiyo husika alikuwa anaombea ule mwili wa Yesu, sijui ule mkate alipokuwa na ubariki, sijui ukageuka ukawa kipande cha nyama ya moyo, divai ilipokuwa na ibariki ikawa matone ya damu ya mtu aliye hai. Lakini si kweli, Biblia si kweli, bado vinabaki kuwa ishara tu. Lakini nilishangaa kwa maneno yale tu, watu walipungua, hata walioenda kupokea hiyo, kwenda kushiriki hiyo meza ya Bwana. Kwa sababu unaweza kuona ni kitu muhimu kwa kiasi gani, na hakitakiwi kuchukuliwa kiwepesi kwa kiasi gani, kama watu ambao tu hawajaokoka wanaitilia mkazo namna hiyo kwamba asishiriki mtu ovyo ovyo, asishiriki mtu akiwa na dhambi. Kwa hiyo sisi tuliookoka lazima tuithamini pia zaidi, kwa sababu tunaelewa japokuwa ule kweli ni mkate wa kawaida na ile ni divai ya kawaida tunatumia tu chemikola kama ishara ya damu, lakini katika picha ya ulimwengu wa roho ni kielelezo cha mwili na damu ya Yesu. Kwa hiyo tunaposhiriki, akili yetu inaelekea kwamba mwili wa Yesu na damu ya Yesu ndio vimetukomboa. Hapa tunafanya kama kielelezo kwa alama hizi, kwa ishara hii. Lakini hiyo ibada, tukio ni halisi lilitokea. Yesu alikuja akafa msalabani, akamwaga damu yake msalabani kwa ajili ya kutukomboa wanadamu. Huo ndio msingi au ndio mwanzo wa meza ya Bwana. Na kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo, ndio anaelezea pale sura ya 26, Mathayo 26 anaelezea pale kile ambacho Mtume Paulo alikuwa ananukuu alipokuwa anaongea na Wakorinto, kitu ambacho kimeandikwa katika Mathayo 26. Katika sura ya 26 Mathayo mstari wa 26, Biblia inasema, na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unaona Yesu mwenyewe amefafanua hapo, ametoa mkate lakini pia kikombe, wanafunzi wakala mkate wakanywa na ile divai kama ishara ya mwili na damu yake ambayo vinatolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo watoto wadogo, kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, hawapaswi kushirikishwa kwa haraka katika jambo hili. Lazima tuzingatie utayari wao wa kiroho na kiakili, waelewe meza ya Bwana ni nini, msingi wake ni nini. Hatuna haja ya kufanya nao haraka sana, kwa sababu hata wasiposhiriki haiwasababishi wao wapoteze ushirika wao na Yesu, haiwasababishi wao wakose mbingu. Lakini pia hatupaswi kuwawekea vikwazo sana. Kama wameshafika umri, tunaelewa sasa hapo wako tayari kiroho na kiakili. Tumesema takribani miaka hiyo 12, 13, wameshafika umri wa kuelewa vizuri hayo mambo. Tunaweza kuwashirikisha hiyo meza ya Bwana kama ambavyo tunawabatiza wakiwa katika umri wa namna hiyo. Na unaposoma hiyo Mathayo ambayo tumetoka kusoma hivi punde, unaweza kuona sisi siku za leo makanisani tumekuwa na vikombe fulani vidogo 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 vidogo, kila mtu anakuwa na kikombe chake, na tunatumia vile vimikate vidogo vidogo pia, kila mtu anakuwa na chake. Lakini ukisoma hapo utaona wenzetu siku za nyuma hapo kikombe kilikuwa kimoja hicho hicho wananywea, alikuwa wananywea wale wote.
Na bado pia kuna madhehebu mengine wanafanya hivyo, kikombe kimoja hicho hicho wanakunywa huyu, wanakunywa huyu, wanakunywa huyu, lakini nadhani ni busara sana imetumika kwamba kila mmoja awe na kikombe chake kidogo peke yake kulingana na mazingira pia hata ya kiafya. Sio busara kikombe kimoja hicho kunywa pamoja pamoja kundi kubwa la watu. Kwa hiyo vikombe vinakuwa vingi kulingana na idadi ya watu husika au kanisa husika. Kunakuwa na ile mikate midogo midogo inakuwa hapo, lakini baadhi ya maeneo labda hawapate hata mikate inayotengenezwa maalum kwa ajili ya meza ya Bwana, huwa wanatumia hata biskuti. Sasa changamoto ni kwamba biskuti nzuri inatakiwa zitumike zile ambazo hazina chachu, kwa sababu tunataka mikate isiyo na chachu, isiyo na hamira. Lakini kwa ujumla wake huo ndio msingi mkubwa wa meza ya Bwana, na sifa ya kushiriki ni kuokoka. Mtu akishaokoka anaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana hata kabla hajabatizwa. Japo ubatizo nao ni agizo la Mungu, ni muhimu kubatizwa, lakini anaweza kushiriki meza ya Bwana wakati wowote. Mtoto wa umri kuanzia miaka hiyo 12, 13 anaweza kushiriki meza ya Bwana, inategemea tu hapo utayari wake wa kiroho na kiakili. Akishaeleweshwa ana nafasi ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, kama ambavyo nimeeleza kwamba meza ya Bwana ni ukumbusho wa kile Yesu amekifanya kwa ajili yetu, kutoa mwili wake na kumwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kufanya agano jipya. Sasa kitu kikubwa ni kuokoka, na kwa sababu hiyo sasa inawezekana umekuwa ukisikiliza hayo nilikuwa nikiyaongea kwamba Yesu amekuja kutuokoa, Yesu amekuja kututoa kwenye dhambi, Yesu amemwaga damu yake, amepigwa na mwili wake, ameuawa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo wokovu unapatikana bure kwa kila aaminie. Biblia inaeleza wazi kwamba kila anayemwamini Yesu anaweza kupokea msamaha wa dhambi zake. Kila anayemwamini Yesu anaweza kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo popote unaponitazama, inawezekana umesikiliza ujumbe huu na umeelewa vizuri kwamba sasa kumbe meza ya Bwana msingi wake ni kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu msalabani. Natakiwa na mimi nimkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Natakiwa nimwamini Yesu, niombe Yesu aniokoe. Unaweza kunifuatisha maneno haya popote ulipo. Maombi hayana umbali wala hahitaji gharama mpaka usafiri. Hapo hapo ulipo Mungu yupo. Ukisema maneno haya nyuma yangu, baada yangu, Yesu anaweza kukuokoa akakusamehe dhambi zako zote, akakuosha kabisa ukawa safi. Na baada ya hapo utatafuta kanisa linalofundisha kweli ya Mungu, watu wanaokusanyika, wanaofundisha wokovu halisi, wasioliwoshi neno la Mungu, ukawaambie mimi niliokoka baada ya kusikia mahubiri ama mafundisho kutoka kwa Mchungaji Stephen Kilamvu, na sasa amenielekeza nitafute mahali pa kulelewa. Ulelewe hapo, na baada ya hapo utakuwa ukifuata maelekezo hapo unapolelewa, na utakuwa tayari kuweza kushiriki meza ya Bwana ukiwa umeokoka na unaelewa nini unafanya. Kwa hiyo nifuatie maneno haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa. E Yesu, ninaamini na ninajua ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Damu yako ilimwagika kwa ajili ya msamaha wa dhambi zangu na wokovu wangu. Ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nafanya agano na wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uingie ndani yangu na kutawala maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu sasa nimeokoka, nimekuwa mali yako. Asante Yesu kwa kunisamehe.
Ndugu yangu ambaye umeomba nami maneno haya, umesema nami sala hii, kama nilivyosema awali, wewe sasa ni mtoto mchanga ambaye umezaliwa sasa. Kuzaliwa kimwili, najua una umri fulani, labda miaka kadhaa, lakini kuzaliwa kiroho ni pale unapoamua kumpa Yesu maisha, unapoamua kumfanya Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, pale unakuwa mtoto mchanga. Na Biblia imetoa maelekezo mara baada ya kuokoka katika Petro wa kwanza pale sura ya 2 inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo umekuwa mtoto mchanga, umeokoka. Mtoto mchanga anahitaji malezi, anahitaji matunzo, anahitaji malisho ili aweze kuendelea kukua na kuwa na afya na kuwa salama. Kwa lazima upate mafundisho ya neno la Mungu yaliyo sahihi, ndio neno la Mungu lisilogoshiwa, ili upate kukua katika safari yako ya wokovu, ukiwa unajua kwamba Yesu amefanya kazi kubwa sana ya kutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zako, na huyo Yesu atakuja tena. Huyo Yesu atarudi. Atakapokuja tena haji kwa ajili ya wokovu, bali anakuja kwa ajili ya hukumu. Anakuja kwa ajili ya kuwathibitisha watu wake waliomwamini na kumpokea na kumfanya kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwao sasa. Hata Yesu akija leo, uko katika mikono salama. Na hii Mungu amefanya kazi kubwa kwetu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Basi nikushukuru sana, hadi wakati mwingine tena tutakuwa tukiendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya African Children Care. Karibu sana, nikukaribishe katika chuo chetu cha Biblia cha Lake Victoria Bible College. Hapa tuna mafunzo maalum kwa ajili ya huduma ya mtoto. Walimu wanapata mafunzo kwa kipindi cha mwaka mmoja, wanatayarishwa na kuwezeshwa ili waweze kuwafikia watoto katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo karibu sana ili upate mafunzo. Chuo kizuri kina walimu wazuri na gharama ni za kawaida kabisa. Gharama zetu ni nafuu. Nikukaribishe mchungaji mwenzangu, tuma walimu, walete walimu wapate elimu itakayowafanya wawasaidie watoto katika makanisa yetu na watoto katika jamii inayotuzunguka, ili tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu, ili tulitengeneze kanisa la Mungu la sasa na la baadaye. Baada ya sisi kupungua nguvu ama kuondoka, watoto hao ndio watakaoendeleza kazi ambayo tumekuwa tukiifanya sisi tulipokuwa katika ujana wetu, tukiwa na afya, tukiwa na nguvu. Kwa hiyo karibu sana kwa mafunzo, karibu sana kanisa letu zuri la Chuo cha Biblia hapa Mwanza. Mungu akubariki.